Kuna kikao kikubwa ambacho huwa kinafanyika kwenye mkoa kinaitwa RCC, Regional Consultative Meeting, ambayo hichi kikao kinakuwa kina upana wake katika kujadili masuala. Kama wanaweza kujadili masuala ya malaria, ukimwi, barabara, chakula, labda elimu, waone sasa haja ya kuweka pia ajenda ya watu wenye ulemavu ijadiliwe na itolewe ufafanuzi. Viongozi wa serikali washirikiane na watu wenye ulemavu kwa ukaribu ili tuweze kuunda vikundi na hivi vikundi viweze kukopesha. Kati ya watu ambao wamefanikiwa kurejesha vizuri ni vikundi hivi 11 vya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ulemavu kumbe wakiwezeshwa wanaweza na wanaweza kufanya vizuri zaidi hata kushinda watu wasiokuwa na ulemavu.
Mwanzo nilivyokuwa sina fimbo nilikuwa najisikia kwamba katika maeneo ambayo ninayotaka kwenda napata shida sana. Kwa sasa hivi nimepata, kwa kweli nitashukuru, nitakuwa kuna sehemu ambayo ninayotaka kutoka nitaenda. Kiukweli nimefurahi sana.
Nimeona nimejaliwa, nimethaminiwa, nimepewa utu, lakini katika Mungu tunasema nimeonyeshwa upendo kwamba tumefadhiliwa na hakika utanisaidia. Mfano mimi sioni hiki kitanisaidia katika kutembea.